Ninaitwa Dr. Toba Nguvila, ndiye katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam na ndiye kiongozi wa wataalamu wote kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Tupo hapa kwenye wilaya ya Temeke, hasa kwenye hospitali hii ya Mbagala, na muda huu ni saa 6:30 usiku. Nimekuja na mganga mkuu wa mkoa, lengo kujiridhisha na huduma ambayo inatolewa kwa wagonjwa wetu wa eneo hili la Temeke, hasa kwenye eneo la Mbagala hospitali. Tuone ubora wa huduma inayotolewa, tuone utosherevu wa vifaa, tuone utosherevu wa watumishi nyakati za usiku, kwa sababu kuna wakati mwingine ambao watumishi wanakwenda kulala, wanaacha wagonjwa wakiwa peke yao. Hayo yote tunajiridhisha ili kuhakikisha kwamba huduma bora kwa wagonjwa wanapata muda wote, iwe ni mchana iwe ni usiku. Tumetembelea wodi ya kina mama, wodi ya watoto ili kuona huduma kina mama hasa hawa wajawazito inatolewaje, ubora wa huduma wanaoipata wakati wa kujifungua, kabla ya kujifungua na hata baada ya kujifungua. Tumetembelea pia kwenye eneo la kupata madawa kwa maana dispensing unit, ili kuona utaratibu tuliopanga sisi kama serikali kama unafuata au hapana. Tunajiridhisha pia kuona udanganyifu mbalimbali katika utoaji wa madawa. Wakati mwingine unatembea hospitali unakuta hakuna dawa. Unajiuliza, Mheshimiwa Rais anatoa dawa nyingi sana, lakini kujiridhisha kwamba utaratibu ni mzuri au si mzuri ni wajibu wetu katika kuhakikisha kwamba huduma kwa mgonjwa inatolewa ikiwa bora kabisa. Lakini tumeona hata kwenye OPD tumetembelea, tumejifunza vitu vingi. Kwa ujumla, hospitali ya Mbagala inapokea wagonjwa wengi sana, wengi sana. Ni wengi kuliko wastani wa watumishi tulionao kwenye hospitali hii ya Mbagala, kwa maana watumishi ni wachache kuliko wingi wa wagonjwa. Maana yake nini? Sisi kama serikali tunahitaji kuleta watumishi wengi zaidi ili waweze kuhudumia, na ndio maana unaona sasa hivi tunaendelea kufanya usaili wa madaktari na manesi. Mheshimiwa Rais ameamua kuajiri wengi zaidi ili waje, mojawapo eneo ni hili la Mbagala, tutawaleta wengi ili kupunguza hili ombwe la kuwa na madaktari na manesi wachache, ili wawe wengi wa kutosha kuweza kutoa huduma hapa eneo la Mbagala. Lakini tumeona kwenye upande wa mapokezi wagonjwa ni wengi sana kuliko idadi ya wahudumu wakati wa usiku. Maana yake nini? Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri pamoja na mganga mkuu wa mkoa lazima muangalie msawazisho wa ikama. Hapa panapaswa kuletwa watumishi wengi kwa maana ya madaktari, manesi na mafamasia, kwa sababu kila maeneo tunayokwenda tunaona ni wachache. Mojawapo ni hapa reception, OPD wako wachache sana kuliko wingi wa wagonjwa. Kwa mgonjwa anasubiri muda mrefu kupata huduma kwa sababu ya uchache wa watumishi. Jambo hili kama serikali ni lazima tuwajibike kuwaleta watumishi wengi ili kuweza kuziba hili pengo la kuwa na watumishi wachache. Tumeona pia kwenye upande wa exemption, hapa pia kuna upungufu wa maafisa utumishi, maafisa ustawi wa jamii kwa ajili ya kutoa ile go ahead ya kwamba huyu anapaswa kuwa exempted au hapana. Kilichoonekana hapa, afisa ustawi wa jamii kwenye hospitali anapatikana mchana tu, lakini nyakati za usiku hayupo, wanafanya manesi kwa niaba yake. Maana yake nini? Mkurugenzi mtendaji ni aheri kuwatoa watumishi wa ustawi wa jamii walioko wilayani, kwa maana yake halmashauri, waje kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa hapa kwenye hospitali, Ili angalau mchana awepo afisa ustawi wa jamii, lakini pia na usiku awepo afisa ustawi wa jamii, kuliko usiku hapatikani anatumika nesi ambaye kwa kweli sio professional yake kutoa mambo ya exemption. Hili nimeliona na mimi kama msimamizi wa watumishi kwenye mkoa nataka kuona Jumatatu tunakuwa na afisa ustawi mwingine ili kuongeza idadi ya waliopo, na wakipatikana wawili wakawa watatu itapendeza zaidi na nitafurahi zaidi kuona wagonjwa wetu Mbagala wanapata huduma nzuri. Tumeona kwenye madawa hatuna changamoto ya madawa, madawa yapo ya kutosha kabisa, na hata nimeona kwenye store, nimeona dispensing unit, madawa yapo ya kutosha, ni mengi. Lakini changamoto kubwa hapa Mbagala ni watumishi wachache. Wakati mwingine kuchoka kwa watumishi wanatoa lugha mbaya kwa wagonjwa, na mimi naagiza hata kama umechoka kiasi gani, kazi ya utumishi kwenye utumishi wa afya ni kazi ya kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwanza. Hao wagonjwa anakuja akiwa amechoka na umwa sana, na wakati mwingine tuwavumilie sana, wanaweza kawa na lugha mbaya, lakini sisi kama wataalamu ni lazima tutumie saikolojia ya juu sana kuweza kuzungumza vyema na hawa wagonjwa na kutoa lugha nzuri kwa wagonjwa, tuwasaidie bila kuchoka, kwa sababu hii ndiyo kazi ambayo ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, lakini pia kuwasaidia hawa wagonjwa wa Mbagala. Tukifanya hivyo tutakuwa tumefanya kazi njema ya Mwenyezi Mungu, lakini tumetimiza wajibu wetu kama watumishi. Kama sisi tumekuja usiku sasa hivi saa 6, alafu mtumishi wa afya unamjibu mgonjwa vibaya, hii si sawa hata kidogo, na nisingependa tabia hii ijirudie tena. Natoa onyo kwa wale wote wanaotoa lugha mbaya kwa wagonjwa, iishe mara moja, na nikisikia tena hatua kali nitazichukua kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu ambazo zinasimamia sekta ya afya. Mganga mkuu ni lazima utembelee mara kwa mara hizi hospitali, na ni lazima utembelee bila kujali umetoa taarifa au hujatoa taarifa. Hii ni sehemu ya jurisdiction yako ya kutembelea na kusimamia. Ni wajibu wako kutembelea katika timu kwa maana ya RHMT, pia ungana pia na CHMT. Wakati mwingine watengenezee surprise kama niliyofanya hivi. Usitoe taarifa, kwa sababu ukitoa taarifa watajipanga na hutagundua madhaifu ya kwao ambayo wanayo. Lakini wagonjwa pia wengi wanakaa sana hapa. Wale wanaotakiwa kupewa rufaa ya kwenda Temeke RRH wapewe kwa wakati, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshatoa ambulance kila maeneo. Unaona ambulance ipo standby. Huna haja ya kumchelewesha mgonjwa ambaye anapaswa kwenda hospitali ya rufaa ya Temeke akabaki hapa Mbagala, kwa sababu hizi level ziko level tofauti. Kuna ma super specialist, kuna ma specialist, kuna ma MD na ma CO, na hivi vituo vinakwenda kategori hiyo na wataalamu wanakwenda hivyo hivyo. Lakini nimeona hili eneo wagonjwa wengi wanakuja kwenye hii hospitali bila kuwa referred kutoka kwenye vituo vile vya zahanati na vituo vya afya. Hii ni hospitali ya wilaya. Kwa hiyo ni vyema mgonjwa anayekuja kwenye hospitali ya Mbagala awe ametoka aidha kwenye zahanati imeshindikana, ameenda kwenye kituo cha afya imeshindikana, ndiye anakuja kwenye hospitali. Lengo ni kupunguza congestion. Kuna ugonjwa kama kikohozi, huna haja ya kuja kwenye hospitali ya wilaya. Mtu anaumwa kidogo kichomi hospitali ya wilaya, ambayo ni magonjwa madogo ambayo angeweza kutibiwa kwenye zahanati, ametibiwa kwenye kituo cha afya, ili kuachia huku nafasi kwa hawa ambao wana magonjwa makubwa waweze kuhudumiwa hapa. Lakini kwa ujumla ninawataka mkurugenzi mtendaji na RMO pamoja na DMO msimamie kwa karibu sana. Tunakwenda kwenye msimu wa mvua nyingi, manake mvua nyingi za vuli, na hili eneo mara nyingi sana haya magonjwa ya kuhara na kutapika huwa yanajitokeza sana maeneo haya. Rai yangu ni kujipanga vilivyo kuhakikisha kwamba tunakabiliana na haya magonjwa ya kuhara na kutapika mvua baada ya kuanza, kwa sababu hili eneo miaka yote huwa tunapambana sana magonjwa ya kuhara na kutapika.
Hata mwaka huu tumepambana sana. Nisingependa tena mwaka huu tuhangaike na magonjwa ya kuhara na kutapika eneo hili la Mbagala. Tujipange mapema ili kudhibiti mianya yoyote ya magonjwa ya namna hii ambayo yatapelekea matumizi makubwa ya madawa, usumbufu mkubwa kwa wataalamu, kwa sababu tunaweza kuyakinga hata kabla ya kutokea. Kinga dhani bora kuliko tiba. Kwa ujumla ni wapongeze kwa maana ya wataalamu wa kufanya kazi vizuri, lakini nipongeze pia halmashauri ya wilaya ya Temeke kwa kujitahidi zaidi. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Unapoona lile jengo la ghorofa 8 kwenda juu, ni fedha ambazo ametoa Mheshimiwa Rais mwenyewe. Maana yake nini? Ameona idadi kubwa ya wagonjwa eneo hili la Temeke, hasa Mbagala, wanahitaji huduma bora, na huduma bora ni lazima itolewe kwenye majengo mazuri na nadhifu. Kama mnavyoona ghorofa kubwa linajengwa, ni maandalizi kwa ajili ya wanambagala kuendelea kutumika. Maana yake nini? Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda sana wanambagala, anawapenda sana wanatemeke, na angependa hakuna mgonjwa yeyote mmoja apate kufa, kwa sababu huduma Mheshimiwa Rais ameitoa, mazingira ameyaboresha. Sisi kazi yetu wataalamu ni kuhakikisha huduma bora na salama na katika mazingira mazuri ambayo Mheshimiwa Rais mwenyewe ameyatengeneza.
Pengine Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, tumeona ulifanya ziara pale hospitali ya Mwananyamala, ulikuwa usiku kama hivi na umefanya hapa, kuna mambo umeyabaini kama ambavyo umesema. Pengine hamjafikiria kuanzisha mifumo ya kidijitali ambayo itakuwa inaziona hizi hospitali kubwa, pengine unaweza ukakaa ofisini, pengine mganga mkuu ukaweza kuona kinachoendelea kwenye hizi mifumo ya kuonana kwenye hizi hospitali ya kidijitali.
Nashukuru sana. Unapoona Mheshimiwa Rais anatengeneza miundombinu mizuri kwenye sekta ya afya, tafsiri yake ni nini? Anahitaji tutumie teknolojia ya kisasa katika kuendesha hizi hospitali, na ndiyo maana mifumo ya kamera, mifumo ya kitaalamu inatengenezwa. Lengo ni hilo hilo tu, kwamba usimamizi usiwe tu wa kutembea. Hata ukikaa ofisini unaweza kumonita daktari anafanya kitu gani, nesi anafanya kitu gani, famasia anafanya kitu gani, wanaiba madawa au hawaibi madawa. Hii mifumo yote ni kwa ajili ya kujiridhisha na utoaji wa huduma bora na salama kwa wagonjwa wetu. Na hata hizi hospitali hazikuwepo, na hata Mbuyu ulianza kama mchicha. Kama Mbagala tulikuwa hatuna majengo ya ghorofa, leo tuna majengo ya ghorofa. Tulikuwa hatuna ghorofa kubwa kama lile, leo linajengwa. Kwa hatua inayokuja sasa ni kuinstall teknolojia ya kisasa ambayo itasaidia vyema hata kwenye usimamizi. Unapoona tumefunga hata kamera, hata mashine za kitaalamu, mgonjwa nani, nesi au daktari anaingia anabonyeza kwamba niko ndani, anabonyeza kwamba anatoka. Maana yake nini? Hizo pia ni mbinu za usimamizi, kwa sababu hiyo kompyuta inasoma mpaka kwa kiongozi in charge ambaye yuko juu kule. Maana yake nini? Teknolojia hizi tunaendelea kuimprove siku hadi siku, na baadaye rasi kule mkoani nitakuwa na uwezo wa kumonita hospitali zote za mkoa wa Dar es Salaam nikiwa nimekaa na kuona hata congestion kubwa nikiwa mkoani kule badala ya kuja huku. Lakini ninapokuja huku nakutana pia na wagonjwa, nasikiliza tune ya wagonjwa, wana changamoto gani, na wasikia mwenyewe. Umeona pale naingia mgonjwa analalamika, nimeamua kumchukua kwenda kwa daktari ili nipate verification utoaji wa huduma bora ukoje. Ninavyojiridhisha hivyo ni fundisho pia na kwa wengine wajue namna ya kuhudumu, kwamba ni wajibu wao kumhudumia mgonjwa vizuri na akaridhika na akawa salama. Kwa hiyo tunavyotembea hivi kuna umuhimu mkubwa sana kuliko kukaa tu ofisini kule ukawa unapokea taarifa. Wakati mwingine wataalamu wanakupikia taarifa tu na wewe unaridhika tu, lakini ukija huku unaona uhalisia wa wagonjwa wako wanapata huduma sawa au hapana. Na mimi ninasisitiza, mganga mkuu wa mkoa, hakikisha waganga wakuu wa wilaya Hawakai ofisini, waende kuangalia kwenye vituo vya afya. Kama mimi nimefika hospitali ya wilaya, hasa wao waende kwenye vituo vya afya, waende kwenye zahanati, waende hata outreach mbalimbali ili kuwafikia wagonjwa wengi ambao wakati mwingine hawafiki hapa. Waende mpaka majumbani kwa wagonjwa ambao wana hali mbaya ili waweze kuwapa huduma bora na salama kwa ajili ya survival yao. Kwa hiyo tukifanya hivi, mimi nilivyofanya na DMO afanye hivyo, RMO afanye hivyo, maana yake nini? Mkoa mzima wa Dar es Salaam utakuwa sawa. Na ninawaahidi, hii sio mara ya kwanza na hii sio mara ya mwisho. Nitaendelea kufanya surprise check up hospitali zingine za mkoa, hospitali zingine za wilaya, hata Muhimbili, Mloganzila nitafika kuangalia ili nijiridhishe kuona huduma inatolewa sawa au hapana. Maadamu ziko ndani ya mkoa wangu, ni lazima tuchangamke kutoa huduma nzuri kwa wagonjwa wetu. Nisingependa kusikia mgonjwa yeyote analalamika kwamba amepata huduma mbaya sehemu yoyote au amejibiwa vibaya sehemu yoyote. Hii sio utawala wa Samia Suluhu Hassan. Chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tutoe huduma nzuri na bora. Mama Samia Suluhu Hassan yeye mwenyewe anapenda sana watu wapewe huduma nzuri na amekuwa kiongozi wa mfano kwenye huduma ya afya. Hatupendi sisi tumwangushe, na mimi nitakuwa wa mwisho kumwangusha Mheshimiwa Rais, sio wa kwanza. Na yule atakayekuwa wa kwanza atakuwa amechukuliwa hatua. Tufanye kazi, tuwajibike, tutimize wajibu wetu vizuri. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumetenda haki duniani na hata kwa Mwenyezi Mungu.
Sisi kama mkoa wa Dar es Salaam tumejiwekea utaratibu wa kuhakikisha kwamba pamoja na usimamizi shirikishi tunaofanya katika taratibu za kawaida katika vituo vyetu vyote kuangalia namna huduma zinavyotolewa, tumeweka utaratibu vile vile wa kupita katika vituo vyetu kama surprise check-up kwa ajili ya kwenda kuangalia namna huduma zinavyotolewa. Tunafanya hivyo ili kwanza tujihakikishie na tujiridhishie kwamba wananchi wetu wanapata huduma zilizo sahihi na kama zinavyostahili, lakini pili tuweze kupata fursa vile vya kuangalia namna uwajibikaji unavyokuwa katika vituo vyetu katika muda ule ambao sio wa saa za kazi za kawaida. Tunafahamu kwamba pamoja na serikali kuweka utaratibu wa kawaida wa namna ya ufanyaji kazi, lakini sekta ya afya hailali na haistahili kulala. Kwa hiyo tuna utaratibu ambao umewekwa ndani ya sekta kuhakikisha muda wote sekta inapokea wagonjwa na kuwahudumia. Kwa hiyo lengo letu kama wasimamizi wa sekta ni kupita sasa katika hayo maeneo bila ya kutoa taarifa ili kuweza kujionea wenyewe hali halisi ilivyo. Na pale sasa tunapoona pana mapungufu, basi tunatolea maelekezo stahiki. Lengo ni kwamba huduma ziendelee kuboresheka kwa sababu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6 imefanya kila ambacho inastahili kufanya. Mama Samia ameleta kila kitu. Ametujengea majengo, ameleta dawa, ameleta vifaa. Kwa hiyo kilichobaki kwetu sisi kama wataalam ni kuhakikisha tunatoa huduma bora kwa hawa wananchi. Hilo hasa ndio lililotuleta. Na kwa ziara yetu ya leo tumepita, tumeona huduma namna zinavyotolewa. Kwa kiasi kikubwa watumishi wanajitahidi, wanatoa sana huduma, lakini kuna baadhi yale mapungufu ambayo tumeyaona kama alivyoelezea katibu tawala, ya kwa mfano uhaba wa watumishi, uhaba wa maafisa ustawi. Yote haya tayari tutaenda kuyatolea maelekezo na kuhakikisha kwamba yanasawazishwa ili wananchi wa Mbagala waweze kuendelea kupata huduma bora. Tumeona vile vile uwekezaji ambao upo hapo. Huu wote nao unasaidia au unalenga kuhakikisha kwamba huduma katika eneo hili zinapanuka zaidi ili tuweze kupata hata huduma za kibingwa na hata za kibobezi. Haya yote yanafanywa katika serikali hii ya awamu ya 6 ya Mama Samia Suluhu Hassan. Asante.
Pengine Mheshimiwa RMO, mnafanya ziara za kutoa taarifa, lakini mnafanya ziara za kushtukiza.
Ndio. Za kushtukiza.
Feedback ya ziara za kushtukiza inakuwaje na feedback ya ziara za kutoa taarifa inakuwaje? Na wewe kama RMO Manake hawa madaktari wengine wewe ndo una control.
Ndio.
Ni hatua zipi za kinidhamu pengine umezifanya tangia mmeanza ziara hizi kwa wale madaktari ambao wameonekana kuwa hawaendi sawa na maadili ya kidaktari?
Ziara zozote zinapofanyika lazima kunakuwa na feedback, na feedback imegawanyika katika maeneo. Ipo ambayo tunaitoa pale pale. Yapo mambo ambayo unasahihisha pale pale unapokuwa umefanya ziara, unatoa maelekezo, lakini yapo mambo ambayo yanahitaji baadaye kurudi tena kuelekezana. Kwa mfano kama sehemu inahitajika labda kupata mafunzo, basi unakuja unatafuta madaktari wataalamu, wanakuja unawapa mafunzo. Kama sehemu inahitajika vifaa, basi unaandika barua ya kimaandishi na kutoa maelekezo haya na haya na haya na haya, ambapo sasa halmashauri husika inafanyia kazi. Kama ni yale yanayohitaji sisi mkoa kuja kusaidiza, basi huwa tunafanya hivyo. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba kila pungufu lote linalokuwepo basi linapatiwa ufumbuzi, ili next time hilo lisiwe tena tatizo, liwe limetatulika na limeendelea. Kama swala linaonekana ni la kinidhamu, utaratibu wa kinidhamu upo kama unavyoeleza katika sheria na kanuni za kiutumishi. Kwa hiyo tunafuata hizo taratibu. Lakini kama ni maswala haya ambayo sio ni ya kitechnical, basi tunakwenda mlolongo wa kitechnical, kwa maana tunatafuta wataalam ili waweze kuleta hizo technicalities kuweza kuondoa hilo tatizo. Kwa hiyo tunafanya kwa utaratibu huo, inategemea na tatizo lililogundulika.
Shukrani.
Asante sana.